Ni wakati mwingine ambao unaweza kuwa ni mzuri sana kwa sababu this time around tunaweza kuwa kuna possibility ya kuona ligi ambayo zinaweza kuwa ni ngumu sana. Ni season ya registration ya wachezaji wapya. Registration ambazo kwenye nchi za England, Spain zimekuwa ni za moto sana. Registration kubwa sana ambazo zinafanyika. Na bahati nzuri football inachezwa na vijana sasa hivi, na kaka zangu watakuwa na fahamu hilo. Kuna registration it's almost 55% ya wachezaji wengi ambao ni vijana. Nadhani ni 55 to 60% ya vijana. So this time around nadhani tutaenda kushuhudia football ambayo itakuwa ina pace ya hali ya juu, tutakuwa na speed kubwa sana. Tumeona kwenye FIFA Club World Cup jinsi ambavyo ilikuwa. Unaona timu kama PSG ambayo imeleta mapinduzi makubwa sana. Japo surprise package ilikuwa ni Chelsea kwenye season ambayo tunamaliza, lakini ambacho kinatufurahisha ni burudani ambayo ya football ambayo haiishi. Sasa hivi tuna WAFCON inaendelea, tuna Euro akina mama pia inaendelea, lakini hatuwezi kupoa. Kwa hiyo season inafunguliwa, nadhani kila mmoja ana hamu ya kuweza kujua timu yake itakuwa inavuna kitu gani. But this time around I don't know Man United timu utakuwaje, lakini ni wakati mgumu sana. So top 4, eh? I believe this time around Arsenal will be really, really, really title contender. I believe it. Yes, I believe it. Don't underrate Chelsea is coming. Season iliyopita ilikuwa ni kujenga team, and this time around nadhani yes, no. This time around nadhani wanaweza kuwa zaidi ya hapo. City usiwabeze kwa sababu umeona walichokifanya kwenye FIFA Club World Cup na registration ambazo zipo hivi sasa. So nadhani kuna let's hope for the top 8 this time around, not top 6. Let's hope for the top 8 kwenye English Premier League. So tunayo mengi ya kuzungumza. Sisi kazi yetu ni kule kwenye microphones, na mkinipa nafasi hapa mimi naweza nikazungumza hata jioni, lakini naamini na wenzangu pia wana nafasi yao. Tukiwa tunapangiwa schedule za matangazo haya ya mechi, mimi nimefanya nadhani miaka 10 sasa. Kuna wadogo zangu nao wengi wamekuja sasa hivi, nashukuru tunafanya sote pamoja kazi vizuri. Zikipangwa schedule, ikipangwa mechi ya Liverpool, basi kuna mtu anaweza kakuomba kwamba naomba mimi hiyo mechi, kwa sababu anakuwa na vibe kubwa sana. Karibu sana.
Asante sana mkongwe, ni heshima kubwa sana kuipokea maiki yako. Hii inadhihirisha namna ambavyo tunatoka kwenye kizazi kimoja kwenda kingine na hii tasnia iko salama. Habari za wakati huu mabibi na mabwana, shukrani sana kwa kuwepo hapa. Najisikia vizuri, na sio tu kujisikia vizuri, najivunia kuwa mbele ya magwiji wa soka. Wengi wetu kwa umri wetu, nitakuwa mwakilishi wenu. Hatukupata nafasi ya kuwatazama, tunasikia hadithi kutoka kwa kaka zetu kina Baraka hapa kwamba watu walikuwa hatari, na sisi tunayasadiki yale maneno, walikuwa hatari. Tuko katika nyakati nyingine. Tukio hili mimi nalifananisha na tukio maarufu sana kwetu sote, tukio la kurudi nyumbani wakati uko mdogo, alafu unapiga hesabu nyumbani mama kapika nini. Kwa zama hizi ni rahisi sana, unaweza ukatumiwa message ama ukapigiwa, bana leo kinachafuka, mboga ya saba kutoka kuna draft. Ndio hichi kilichotokea. Ni uhakika upo, unatoa mkono kwenye wali unatia kwenye samaki, kutoka kwenye samaki unatia kwenye maharage. Kwa hivyo kila kitu, uhakika huo umekuwa ukithibitishwa na SuperSport, na uzuri ni kwamba wenyewe wametuambia it's on, na sisi tunaivaa kwamba tayari imekushawashwa. Na hata sisi wenyewe kwa maana ya watangazaji, commentators, tumefurahi kweli kweli kuingia kwenye kipindi ambacho baada ya msimu kuisha, sio tu ulikwisha, ikaja michuano mikubwa ya Club World Cup. Wachezaji wanafahamu Hakuna kitu muhimu kama warm up. Kwa hivyo sisi tumeitumia FIFA Club World Cup kama warm up ya kupasha misuli moto kwa ajili ya kujitayarisha kwenye msimu mzito kabisa wa It's On, ambao ukitazama hakuna ligi ambayo imeachwa. Kwa hivyo pongezi sana kwa SuperSport. Makofi mengi kwao. Kama alivyosema kaka yangu hapa Maestro, si ndo kazi yetu kuzungumza. Mimi najisikia raha tu hapa, naweza nikaongea mpaka asubuhi. Na kuna orodha ya wenzangu wengi hapa. Naweza nikawaahidi kitu kizuri. Ahmed aliyoanza kutangaza kupitia SuperSport siku ya kwanza ni Ahmed tofauti kabisa na wa sasa. Miaka inazidi kusogea. Na umtarajie kumuona Ahmed bora kabisa siku zijazo. Kwa hivyo una uhakika wewe ambaye ni mlaji hasa wa bidhaa ya SuperSport kwenda kupata kitu kizuri. Na mimi ni namba moja shabiki wa lugha adhimu ya Kiswahili, na kwa uzuri nimejaliwa kuyatamka haya. Wengi wananiambia utapeli huyu ni mtu wa kaskazini alafu anaongea Kiswahili hiki, huyu atakuwa Mpemba. Wanakosea, lakini wote ni Watanzania, tunajivunia Kiswahili. Kwa hivyo sisi tuko kukiendeleza, lakini kikubwa ni kuwapatia burudani, utamu wa kile ambacho mnakitarajia kutoka kwa brand kubwa ya SuperSport. Mimi tu niseme asante na nimpatie kijiti hiki Mwarabu kutoka Cairo.
Assalamu alaikum. Mie nitaanzia kwenye CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup kwa sababu ni product ambazo zipo na zinaonekana kwa ukubwa wake. Wazee wangu ambao mnazungumza na Simba na Yanga, mwambie wasajili, sitawaambia kila kitu kwa sababu hao walioenda Club World Cup karibu kila mtu amerudi na bilioni 20 na kuingia tu ilikuwa bilioni 25. Kwa hiyo zile hasira za kutolewa huko zinaweza zikaja zikaishia huku. Tuwaambie wasajili, lakini pia ni muhimu kukumbukiza kwamba CHAN itakapofika wale majiant wengi timu zao za taifa hazishiriki kule, ama sio vikosi ambavyo vinatoa wachezaji wengi. Kwa hiyo inaweza ikafika CHAN inaisha, timu zetu ndio ziko na wachezaji huko hawajaungana ungana vizuri, tukawa na surprise za kutosha. Lakini michuano yenye mvuto sana barani Afrika, CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup ipo mbashara kupitia SuperSport. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnauliza Pacome atakuwaje, atacheza kwenye michuano hiyo, whether yupo kwenu ama yupo kwao, bado atacheza vile vile na utaweza kumuona mbashara kabisa. Lakini pia wale ambao mlikuwa mnauliza kuhusu Mohamed Hussein, atacheza Champions League, lakini atakuwa wapi mimi sijui, ila atacheza Champions League. Tunakuja kwenye michuano ya CHAN ambayo sisi tupo kwenye dhima ya uandaaji pia pamoja na co-hosts wa Uganda pamoja na Kenya. Ni wajibu wa kila mmoja pia, na ni vyema pia kutumia michuano hii kama fursa zaidi, kwa sababu nje tuna kuiona pale, lakini hata sisi tunaweza tukagenerate baadhi ya vitu kupitia michuano hiyo. Kwa hiyo ni muhimu pia kupitia SuperSport kama ambavyo watakuwa wanatuonesha, tusiishie tu kuiona, tukaitazama pia kama